E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yanazidi kuwa ya moto jamani. Nimeanza kwa kucheka kwa sababu stori ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kiukweli zinachekesha sana, na mimi nikasema niko hapa kuwasogezea vyote ambavyo vinaendelea. Basi sitachoka kuhakikisha kwamba mnapata kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu bwana, ile issue ya Zuchu kuonekana bwana kule Mbeya, kuna mtu amemrushia mawe, amemrushia wanasema mchanga, wengine mawe na nini, unajua zile wanasema ile issue bwana, nimetoka kuletea story kwamba Kinasa yeye amesema ile issue imepangwa na Tanasha Donna Oketch. Yani Tanasha ndo katuma hao watu waende wakafanye hivyo kwa Zuchu. Shanipata vizuri eh? Kwamba bwana wamelipwa pesa na Tanasha Donna Oketch wakamrushie hivyo vimawe Zuchu. Lakini kuna wengine ambao wanasema ni machozi ya Aaliyah na vitu kama hivyo. Wengine bwana wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba sio Tanasha wala sio Aaliyah, bali Zuchu kitu ambacho anakipitia ni kitu ambacho kimepangwa na Wasafi wenyewe kikidirektiwa na Mama Dangote. Mambo ni mazito kwamba hiki kitu bwana cha Zuchu kuonekana anatupiwa mawe na nini ni kitu ambacho kimepangwa na Wasafi, lakini pia director ni Mama Dangote, yani yeye ndo anapanga mipango yote, na wanasema kwamba hii yote ni kwa sababu Mama Dangote anataka Zuchu aonekane yani aonekane mnyonge, Zuchu asipate furaha, Zuchu asipate amani, Zuchu aendelee kuona da hii vipi hii aone maisha magumu, unajua zile watu wanasema hivyo kwamba bwana ndo kitu ambacho Mama Dangote anakitaka Zuchu bwana aone kwamba da asione kabisa raha ya maisha kwa sababu ya vitu anavyovipitia. Kuna huyu hapa shabiki ambaye amekuja tunakusema kwamba nadhani hii kitu ipo planned na Wasafi wenyewe au Mama Dangote kufanya Zuchu afeel low, wanamshusha power polepole. Zuchu, check your environment na hawa watu ambao wamekuzunguka. Mange Kimambi, please, hebu fuatilia hili, chunguza hili, kuna kamchezo hapa kanafanywa. I know humpendi Zuchu but just support kwamba but just support her katika hiki ambacho anakifanya ambacho kinamtokea kama mwanamke mwenzako. Anasema hebu jamani, tufanyeni juhudi hiki kitu kiweze kustop kwa sababu sasa ni udhalilishaji. Unaona bwana, so ya huyu hapo yeye ameweza kumuomba Mange Kimambi kwamba afuatilie kama kweli hii issue bwana haiko planned na Wasafi na ikidirektiwa na Mama Dangote mwenyewe. So wanasema jamani, Mange Kimambi aifuatilie kwa sababu yeye ndo mfukunyuku, japo haishi Tanzania lakini watu wanaamini kwamba kwa nguvu na madaraka aliyo nayo kwa watu wake ambao wanaishi Tanzania, basi wanaweza wakafuatilia na wakamletea majibu kwamba bwana, ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu watu wanaona kwamba this is too much now. Zuchu amekuwa kila siku ni wa kuoga mawe tu. Zuchu amekuwa kila siku ni wa kukwepa makopo tu. Zuchu amekuwa kila siku ni wa kukimbizana na mashabiki na kupigana na mic. Kuna kitu gani kinaendelea? Unaona bwana. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba hicho kitu ni planned na Wasafi ili kumfanya Zuchu afeel low, kwamba bwana yuko katika low class na sio high class. Ajifeel azifu kwamba si lolote si chochote, kazi ya mziki ni ngumu, yani aone heka heka za huku na kule. Da, aisee, mambo ni mengi kweli kweli. Nataka niwapitishe tu hapa kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini. Huyu hapa akaja akasema, "Wi jamani, sio vizuri. Kwa nini lakini mpo hivyo? Kwa nini jamani watu wanamrushia mawe?" Huyu akaja akasema kwamba unajua hii Tanzania sio kawaida yetu kabisa. Wiki iliyopita kama sikosei, Zuchu huyu huyu alikwepa chupa ya plastiki stejini, leo jiwe. This is big no. Hii tolewe onyo kali, sio fair kabisa. Why umrushia mtu jiwe? Yakaja akasema kabisa, yani kwa sababu kwamba yeye alimrushia shabiki maiki, nadhani mashabiki wana Wanalipizia kile ambacho alikifanya, alikosea yeye na hii itasumbua sana. I feel sorry for her. Yakaja akasema lini hiyo? Mbona kama unaongea uongo na pumba? Yakaja akasema fuatilia vizuri Wasafi Festival, kuna mmoja alirushiwa kopo tupu la maji akakwepa, ila haikutembea sana, ni juzi juzi tu, na nyingine ndo hivyo, Zuchu akampiga shabiki na mike. Yakaja akasema alimpiga shabiki na maiki na Ngwanda Mtwara, itakuwa shabiki wa Mbeya wanalipiza. Yakaja akasema kwani watu wa Mbeya jamani ni kabila gani? Yakaja akasema ni Wanyakyusa, Wanyakyusa hatupendi dharau. Yakaja akasema alidharau vipi yani? Yakaja akasema pia kwamba watu hawampendi jamani, maana dada na kiherehere kama nini na hizo chapati zake. Kwamba watu hawampendi dada na kiherehere. Kwa sababu kwamba kiherehere gani? Zuchu anayo. Kwa hiyo awache kazi na ya usanii sio vizuri, lakini yakaja akasema tuliza komo wewe, kama unaweza kuimba kaimbe. Kwa sababu kwamba wewe acha roho mbaya, unapata faida gani ukimchukia mtoto wa mwenzio? Fikiria mtoto wako kwenye angekuwa anafanyiwa hivyo. Then ujibu kitu sio poa ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo alishajipanga mwenyewe kuimba chapati zake, anakutana na kisanga. Akaja akasema akapewa andazi la juzi. Akaja akasema chapati imekutana na andazi. Kwa sababu kwamba du, mambo ya Mbeya haya. Akaja akasema kwamba kosa lake ni kurushia shabiki maiki kwenye show fulani hivi, sikumbuki vizuri alikuwa wapi. Sasa mashabiki nao wanaona vitu kama hivyo, kwa hiyo mwacheni avuna alichokipanda. Huyu akaja akasema ilikuwa ni Mtwara. Akaja akasema asante kwa kunikumbusha, kunisaidia.